Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Mahaasin TV. Karibu katika KAPU la Habari. Mimi Hilali Seif Riyami ndio kusomea habari za kitaifa. Katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Gawio kutoka taasisi za serikali laongezeka kutoka shilingi bilioni 637 hadi kufikia shilingi trilioni 1 na bilioni 327. Waziri Mkuu kuanza ziara ya kikazi ya siku 5 mkoani Mara kuanzia Julai mosi mwaka huu. Katika habari za kimataifa, hali ya wasiwasi ya tanda nchini Afrika ya Kusini. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Gawio kutoka taasisi za serikali limeongezeka kutoka shilingi bilioni 637 hadi kufikia shilingi trilioni 1 na bilioni 327 zilizokabidhiwa Julai 30, 2026 Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sawa na asilimia 108. Kwa undani wa taarifa hiyo, huyu hapa Rajab Shaban Matuga.
Akizungumza katika hafla ya siku ya gawio, msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema gawio na michango hiyo ni kutoka mashirika na taasisi ambazo zinamiliki hisa zake.
Hadi kufikia tarehe 29 Juni 2026, Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 1.327 kutoka taasisi za umma na kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Kiasi hiki ambacho tumekikusanya ni ongezeko la shilingi bilioni 300 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.028 nilizokabidhi mwaka jana katika kipindi kama hiki, sawa na ukuaji wa asilimia 30. Lakini Mheshimiwa Rais, kama tungekuwa tunahesabu pesa yote ambayo inatoka katika taasisi zinazosimamiwa na msajili wa hazina, basi hesabu hii ingekuwa kubwa zaidi ya hapo.
Mchechu amesema iwapo viwango vyote vya fedha vingekusanywa na kurekodiwa, jumla ya gawio lingefika shilingi trilioni 1.811.
Katika mwaka huu hatujahesabu mapato ya taasisi nne. Kuna TAA hatukurekodi kiwango chao cha shilingi bilioni 70.7. Ngorongoro NCAA hatukurekodi kiwango chao cha shilingi bilioni 114.14. TANAPA hatukurekodi kiwango chao cha shilingi bilioni 208.5. TAWA hatukurekodi kiwango chao cha shilingi bilioni 90.39. Na viwango vyote hivi vingekuwa vimekuwa recorded, basi kiwango ambacho tulitakiwa leo tuwe tuna ripoti cha taasisi zote zilizo chini ya ofisi ya msajili wa hazina ilipaswa iwe shilingi trilioni 1.811.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema gawio na michango iliyotolewa ni sehemu ya lengo la serikali kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi katika kugharamia shughuli za maendeleo.
Tunakwenda polepole. Tulikotoka ni mbali, lakini tunakwenda polepole. Bajeti ya mwaka huu, gap ya kujitegemea imebakia ndogo sana. Kwa hiyo tukikaza buti, tukifanya kazi kwa bidii, nadhani bajeti za miaka miwili ijayo huko tutakuwa tumesimama vizuri. Na huu ndio mwelekeo Tanzania tunatakiwa kusimama. Sasa kadri taasisi za umma zinavyoimarika ndivyo serikali inavyoongeza uwezo wa kutekeleza vipaumbele vya maendeleo Ya wananchi kwa rasilimali zetu wenyewe ndani, tunaelekea kujitegemea. Wanasema it is impossible until it is possible. So it is possible. Tumeona hapa it is possible.
Miongoni mwa mashirika, taasisi za umma na makampuni ya biashara yaliyotoa gawio la jumla shilingi trilioni 1.27 kwa serikali, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imeibuka kinara kwa kutoa gawio la shilingi bilioni 205.5 kwa mwaka huu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba anataraji kufanya ziara ya kikazi kwa siku mbili katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara kuanzia Jumatano Julai mosi, ambapo pamoja na mambo mengine atazungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowelo amesema ziara ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu inalenga kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi.
Kwa tunatarajia siku ya tarehe 1 mchana atakuwepo eneo la Tarime vijijini, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Tarime, ambapo tunatarajia atakuwa na mkutano mkubwa kwenye eneo la Nyamongo kwenye uwanja wa Ingwe Sekondari siku ya tarehe 1 mchana. Lakini tunatarajia siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo kwenye halmashauri ya mji ambapo atatembelea miradi ya maendeleo na mwisho atakuwa na mkutano kwenye uwanja wa Serengeti au maarufu shamba la bibi ambao uko ndani ya halmashauri ya mji, na hapo atasikiliza kero za wananchi na kuzitatua.
Meja Gowelo amewakaribisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika mikutano hiyo kuwasilisha kero na changamoto zinazowakabili.
Sisi tunashukuru sana kwa ujio wake kwa sababu tunaamini anakuja kwa ajili ya kuleta faraja kwa wananchi. Anakuja kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi wa Tarime. Kwa kila mwana Tarime ajitokeze kwa wingi kuja kwenye maeneo hayo mawili kwa ajili ya kutoa kero zake, lakini pia kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wetu na ndiye kiongozi wa serikali, ili kuona yale ambayo yanatusibu na aweze kutoa utatuzi kwa zile changamoto ambazo yawezekana kwa namna moja au nyingine hazikuweza kushughulikiwa au zinahitaji uamuzi wake Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Katika ziara hiyo ya siku 5 mkoani Mara, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba anatarajiwa kufika katika wilaya zote 6 na halmashauri 9 za mkoa wa Mara. Kwingineko, mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Gabriel Makalla amewataka viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu kuongeza nguvu katika sekta ya utalii, ikiwemo kulinda maeneo ya vivutio vya utalii na kuzingatia suala la usafi wa mazingira. Nuhu Stima ana taarifa zaidi.
CPA Makalla ametoa rai hiyo wakati akizungumza katika mkutano maalum wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo wakijadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Wilaya inayobeba utalii kwa mkoa wa Arusha kwa asilimia kubwa ni Karatu. Karatu ndio ina mahoteli ya kifahari ya nyota 6, 5 yasiyohesabika yapo katika halmashauri hii. Mgeni akitoka Arusha ataenda Ngorongoro, atalala Karatu, ataamkia Karatu. Kwa hiyo Karatu hapa maendeleo makubwa yamechagizwa na utalii. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha dhamana mlionayo katika kuchochea utalii wilaya hii, na nyie madiwani muweke mkakati wa kuboresha utalii kwa kuliangalia swala la usafi wa mazingira katika wilaya yenu hii.
Aidha, CPA Makalla amesisitiza viongozi hao kutilia mkazo suala la utunzaji wa maeneo ya vivutio vya utalii ili kuhakikisha maeneo hayo yanaendelea kudumu na kuwanufaisha kwa kukuza uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla.
Maeneo ambayo ni ya vivutio tuendelee kuyalinda, tuendelee kulinda. Huwezi kuonyesha utalii kama hujahifadhi. Hawa wanakuja kwa sababu tumehifadhi. Tuwalinde wale akina Chaba katika maeneo yao. Kina Chaba wakitoweka pale wakakosa vitu vya kula pale, mkakata miti, mkachoma moto, watahama.
Kwa Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Juma Hokororo ameahidi kufanyia kazi mwongozo uliotolewa na mkuu wa mkoa huo kwa kushirikiana na viongozi wengine wa serikali na sekta binafsi ili kufikia lengo la serikali.
Mheshimiwa RC, sisi tukuhakikishie pia kwamba tutaendelea kuibua vyanzo mbalimbali vya mapato kuhakikisha kwamba halmashauri hii hatubaki kwenye bilioni 8, tunataka tuende at least tuweze kushindana na majiji na manispaa mbalimbali kwa ukusanyaji mkubwa.
Wageni wetu wengi wanaishia kwenye mahoteli. Sasa tunakosa ile multiplier effect. Fedha hazifiki kwa wananchi wa kawaida, zinaishia kwenye mahoteli. Kwa hapo kwa kweli ni kweli unavyosema, tunahitaji kujiandaa zaidi na zaidi na zaidi ili tuweze kuwin soko hii bidhaa inayoitwa utalii.
Jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 608.965 imetolewa na kukabidhiwa kwa vikundi 53 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ikiwa ni fedha kutoka 10% ya mapato ya ndani kwa kipindi cha robo ya tatu na nne wa mwaka wa fedha wa 2025/2026. Rajab Shaban Mtuga anaarifu zaidi.
Mara baada ya kukabidhiwa kwa mikopo hiyo, baadhi ya wanufaika wametoa ushauri kwa wananchi wengine wenye malengo ya kuchukua mikopo kutohofia kufanya hivyo, kwani imekuwa chachu ya maendeleo kwa wajasiriamali.
Wanaogopa kuchukua mkopo wasiogope. Yaani hii hela, yaani ukichukua ukifanyia kazi ulioombea mkopo lazima utafanikiwa. Labda ukichukua hiyo hela ukaenda kununua vitenge, penye utakwama, lakini ukiomba mkopo ukaenda kufanyia kazi kwa kile ulichoombea lazima utafanikiwa.
Kiukweli mikopo ya 10% imetunufaisha kwa kiwango kikubwa sana. Nikisema kama sisi vijana tumewahi kuchukua mkopo wa milioni 45 mwaka uliopita, tukanunua pikipiki 15 na tumerejesha mkopo kwa usalama kabisa. Kwa hiyo andiko letu ilikuwa ni kukopa kiwango kingine kwa ajili ya kufanya biashara na tumeshakubaliwa.
Awali akizungumza kabla ya kukabidhi mikopo hiyo kwa wanufaika, katibu tawala mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa amesema halmashauri zinapaswa kuweka utaratibu wa kutumia vikundi vilivyofanikiwa kuhamasisha ukopaji wa kutoa elimu kwa vikundi vingine.
Na kama ambavyo tunafahamu kwamba pamoja na pesa hii tunayoitoa ni nyingi, lakini maombi ni mengi zaidi na mahitaji ni makubwa zaidi, lakini kwa sasa ninyi ndio ambao Mwenyezi Mungu pia imempendeza kwamba mpate kwa wakati huu, na wengine kama ambavyo wengine walipata kwenye wakati mwingine huko nyuma kabla ya nyie, na wengine pia watapata kwenye wakati mwingine huko mbeleni. Utoaji wa mikopo hii ulianzishwa kwa lengo la kuhakikisha tunasaidia vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kuanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ili waweze kujiongezea kipato.
Kwa upande wao, viongozi wa wilaya na halmashauri ya wilaya ya Kasulu wameeleza kuridhishwa kwao na ushirikiano mzuri kutoka serikali ya mkoa katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali yakiwemo ya usimamizi wa 10% ya mapato ya ndani.
Nitoe shukurani kwanza ofisi ya mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo naendelea kutusapoti ili kutekeleza majukumu yetu. Sasa tunayatimiza yale ambayo yanatupaswa kutimiza, likiwemo na hili ambalo sasa tunaenda kuwakabidhi wananchi wetu sehemu ya 10% yetu ya mapato yetu ya ndani.
Napenda kusema kabisa uwazi, nashukuru sana halmashauri hii kwa ushirikiano wenu mzuri, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na waheshimiwa wote madiwani na hasa watumishi wenzangu, mnashirikiana vizuri na kazi zile ambazo zimepangiwa kuzifanya za kimaelekezo na wakubwa zetu zinatekelezwa kama zilivyokusudiwa. Moja ya hizo kazi ni pamoja na hii ya 10%.
Mikopo iliyotolewa ni kwa kipindi cha robo tatu na nne kwa mwaka fedha 2025/2026, ambapo vikundi vya wanawake vimepata shilingi milioni 281.25, vijana shilingi milioni 300.897 na wenye ulemavu shilingi milioni 26.817.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Omari Makame amepongeza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kwa usimamizi na utekelezaji wa majukumu yao hususan katika miradi ya maendeleo, hatua inayorahisisha kufanya tathmini na kuweka mikakati ya pamoja kuboresha utekelezaji wa miradi kwa manufaa ya wananchi. Zuberi Mgaya anaarifu zaidi.
RC Makame ametoa pongezi hizo katika warsha maalum iliyoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa, akisema dosari zilizobainishwa zitasaidia kupata mwelekeo wa kujiimarisha zaidi.
Kupitia dosari hizo ambazo wamezibainisha katika mnyororo wote ule wa utekelezaji wa miradi, zimetusaidia sisi kama wadau kujifunza, kujitathmini, lakini kuweka mikakati ya pamoja juu ya nini tunaweza tukafanya kama wadau kuhakikisha kwamba dosari zile zinaepukwa katika utekelezaji wa miradi ili tuweze kufikia malengo ya utolewaji wa fedha hizo na miradi hiyo ikidhi malengo yake na kwenda kuwasaidia wananchi wenzetu. Kwa wenzetu wa TAKUKURU tunawashukuru sana.
Aidha, RC Makame amewapongeza wadau wa sekta mbalimbali kwa kushiriki kikamilifu katika mchakato huo wa kubaini changamoto na dosari mbalimbali katika miradi ya maendeleo.
Lakini tunawashukuru pia ninyi wadau ambao mmeshiriki kikamilifu katika kutoa maoni na mapendekezo juu ya namna gani ya kuweza kuboresha taratibu tulizokuwa nazo, mifumo tuliyokuwa nayo inayotumika kuanzia kwenye hatua ya kwanza ya utolewaji wa fedha, kwenye hatua ya utangazaji wa kazi, kwenye hatua ya utekelezaji, kwenye hatua ya usimamizi, lakini kwenye hatua zingine zote. Maoni yenu hayo ni muhimu sana sana katika kuboresha mifumo hii ili sote kwa pamoja tufikie yale malengo yanayokusudiwa.
Kwa upande wake, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Songwe Bi Frida Wikes ameelezea baadhi ya changamoto walizokutana nazo wakati wa mchakato huo wa kubaini dosari katika miradi ya maendeleo.
Na wakati mwingine tumekutana na makosa ya kijinai katika miradi ya maendeleo, lakini makosa haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Unakuta mradi huu ulikuwa na changamoto hii, alafu unakutana na mradi mwingine una changamoto hiyo hiyo, na mradi mwingine pia unakutana na changamoto hiyo hiyo. Sasa wakati mwingine uchunguzi peke yake unakuwa hauwezi kutibu changamoto zile ambazo tumezikuta.
Tukielekea kisiwani Unguja, wananchi wa shehia nne za Bungi, Kikungwi, Mitakawani na Tunduni katika wilaya ya Kati ya mkoa wa Kusini Unguja wameiomba serikali kuwasaidia kukabiliana na wimbi la vitendo vya wizi vinavyoonekana kushamiri siku hadi siku katika maeneo yao. Taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Wakiwasilisha kero na adha zinazowakabili mbele ya mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab, wananchi wa shehia hizo wamesema vitendo vya kihalifu ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya vinahatarisha amani na usalama katika maeneo yao.
Mimi nathubutu kusema mheshimiwa, Tunduni kama pana vijana 100 basi vijana 90 au sio, vijana 10 tu ndio wasotumia madawa. Kwa hivyo sisi wazee tumeshindwa na watoto wetu kuwalea, serikali mje mtusaidie.
Wizi umekithiri, tuseme kweli, na wizi huo unafanywa aghalabu katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ili vijana kwa starehe zao. Siku nyingi upo wizi, lakini Ijumaa, wakati wa swala za Ijumaa, wizi wakati huo ndo unaanza wizi.
Mbali na uhalifu, wananchi wa shehia hizo nne wamewasilisha changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo utoaji wa mikopo ya serikali na ubovu wa barabara za ndani.
Wa barabara ya kuingia huku ndani, barabara yetu nadhani ulivyopita umeiona cha ilivyo. Kwa tulikuwa tunaomba tupatiwe japo fusi tu tuzibe hayo mashimo yaliokuwemo katika hii barabara.
Huwa tunaambiwa tu kuna mifuko ya AK na JK, lakini huku Tunduni kuna mama, kuna kikundi aliwahi kusajili hapa, wakafungua akaunti, lakini hatukuziona ule mfuko mpaka tunaambiwa leo kuna wa Dr. Mwinyi na Mama Samia. Huku Tunduni sisi tumekosa kosa nini kwamba huu mfuko kina mama zetu hawapati mpaka wanaenda kwenye kausha damu? Wakisha kauka mama zetu watakuwa hawapo tena, wamekufa.
Akijibu hoja zilizoibuliwa na wananchi katika mkutano huo, mstahiki meya wa manispaa ya Kati Said Hassan Shaban ametoa wito kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kutovunjika moyo katika upatikanaji wa mikopo na badala yake kuendelea kufuatilia.
La manispaa tumepewa mamlaka ya kukusanya mapato, na mapato hayo kwa mwaka mzima tunatakiwa tutoe 10% ziwarudie wananchi. Kwa mpaka sasa tushakusanya takribani milioni 570 Zilizotumika kwenda kwa wananchi ni milioni 80. Maana yake tuna fedha nyingi sana bado ziko kule ZEA, na tunatakiwa sisi wana wa wilaya ya Kati tukazichukue kwa sababu ni fedha zetu wenyewe. Jukumu ambalo lilokuwepo ni kuanzisha vikundi ambavyo visiopungua watu 7 wakianzisha, lakini pia wawe na mpango mkakati wa mradi ambao utakuwa ni dhamana ya mkopo huo.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab amewataka wananchi kuendelea kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea kufanyia kazi changamoto zilizowasilishwa.
Lakini mkisikia tena tuna mikutano mingine ya shehia, tuzidi kushajihishana, tuje wengi ili tuzungumze, tusikie vitu vingi zaidi. Dhamira yetu sisi si kukaa ofisini, dhamira yetu sisi kuja kuwafuata nyinyi huku mlipo ili mtuambie changamoto na mambo mengine ambayo mpo nayo. Sisi tuko ofisini, haya mengine hatuwezi kuyapata, haya lazima tuje tuyasikie. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmehudhuria, tunawashukuru wote ambao mmechangia. Sisi tuwaombe tu Mwenyezi Mungu awajalie mrudi katika sehemu zenu salama.
Na huko Pemba, jamii imetakiwa kushirikiana katika kukabiliana na vitendo vinavyochangia uharibifu wa mazingira bahari ili kuwa na bahari endelevu katika maslahi ya viumbe bahari, jamii na serikali. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Rai hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa kujenga uelewa kwa masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba juu ya uvuvi usiokubalika. Afisa mkuu wa idara ya maendeleo ya uvuvi Pemba, Omar Juma Suleiman, amesema bila ya kuwepo kwa mikanda, nyasi bahari na matumbawe hakutakuwa na maisha ya viumbe bahari.
Kwenye nyasi bahari, matumbawe na mikandaa ndio samaki wanapata chakula, samaki wanaishi, samaki wanazaliana. Huo ni vitu muhimu katika maisha. Hakuna chakula, hakuna pa kuishi, hakuna kuzaliana, hakuna maisha. Maana yake hivyo vitu vitatu ni lazima, lazima, lazima kabisa. Na hiyo biashara ya utalii wa bahari, huko wanakotoka watu kote huko watakuja endapo tumevitunza hivyo vitu vitatu. Kama hatujavitunza hivyo, bahari yetu itakuwa ni maji tu ambayo labda tukatumia kwa kuogelea.
Awali, afisa uvuvi wilaya ya Wete Suleiman Ali Hamadi amewakumbusha wavuvi na jamii kwa ujumla kufuata sheria na taratibu zilizopo ikiwemo kukata leseni ya uvuvi.
Kwamba mvuvi wowote ambaye anavua hatakiwi kuvua uvuvi wa kukokota, lakini inaendana na sambamba na swala la leseni za uvuvi. Ikiwa umekamatwa kwa mujibu wa sheria huna leseni ya uvuvi, basi faini yake isipungue 100,000 na isizidi milioni 5, lakini pia inaenda na makifungo.
Kwa upande wao, masheha wa mikoa ya Kaskazini Pemba wamesema ili kukomesha uvuvi haramu ipo haja ya jamii kutumia mitego inayofaa ambayo ikitokea hata kupoteza haitoathiri viumbe bahari ikiwemo samaki.
Lakini jingine tuliloliona katika hiyo ni uvuvi wa mishipi. Uvuvi wa mishipi nao haulazimishi samaki, lakini pia hauharibu mazingira.
Sababu za dema za waya: kupoteza kwa mazalia ya samaki linapokaa lile dema mpaka likafika kufanya nini? Kufa, huwa laleta athari pale. Lakini kuharibu kwa samaki wakati ule watakapoingia wale samaki, ikabidi samaki yule kanawana kutoka, sasa huwa afanyika kama nini? Vidonda.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi. Na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Uchunguzi katika mikoa miwili ya mashariki mwa DRC ya Kivu Kaskazini na Kusini umeonyesha ukiukwaji wa haki za binadamu umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tume maalum ya kuchunguza haki za binadamu ya Umoja Mataifa imesema raia wameripoti kuongezeka kwa matukio ya mauaji ya kinyume na sheria na unyanyasaji wa kingono mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa ya tume hiyo huru iliyofanya uchunguzi kwenye mikoa miwili ya mashariki mwa Kongo ya Kivu Kaskazini na Kusini ambayo imekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola imesema raia wamesimulia juu ya mgogoro mkubwa wa ukiukaji wa haki za binadamu unaotokana na madai ya unyanyasaji wa kingono na mauaji. Taarifa hiyo imeeleza namna ambavyo hali ya usalama ilivyozorota na kusababisha wakazi kuishi kwenye hatari na kukosa ulinzi. Tume hiyo iliyoanzishwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa imesema ilikutana na mashahidi na maafisa mjini Kinshasa na inatarajia kwenda Goma hali ya usalama itakapoimarika. DRC ni taifa linalokumbwa na misukosuko ya mgogoro hususan eneo la mashariki ambapo kwa sasa nchi hiyo yenye utajiri wa madini imekumbwa na janga kubwa la mlipuko wa ugonjwa hatari wa Ebola. Kwingineko, wageni wengi kutoka mataifa ya Afrika wasiokuwa raia wa Afrika Kusini wamejiepusha kwenda vibaruani na maelfu tayari wameshaondoka Afrika Kusini kufuatia hofu ya maandamano yaliyopangwa kufanyika Juni 30, 2026 kupinga wageni. Shughuli nyingi zimesimama nchini Afrika Kusini, hofu ikiongezeka kwamba maandamano yaliyopangwa kufanyika kwa lengo la kuwaondoa kwa nguvu wageni huenda yakageuka kuwa vurugu. Watu wanaofanya kazi wameamua kubaki majumbani huku maduka yakifungwa na mabasi yakikosa abiria kote nchini humo. Ripoti zinasema wageni kutoka mataifa ya Afrika wasiokuwa raia wa Afrika Kusini wamejiepusha kwenda vibaruani na maelfu tayari wameshaondoka nchini humo mapema. Baadhi ya mashahidi walionukuliwa na shirika la habari la Reuters wamesema katika miji ya Johannesburg na Durban, wamiliki wa majumba wamekuwa wakiwafukuza wapangaji wao raia wa kigeni kutokana na hofu huenda majengo yao yakavamiwa na kuharibiwa. Polisi na wanajeshi wamemwagwa kwenye mitaa na miji mbalimbali kujaribu kuweka utulivu wakati wa maandamano ambayo yalitarajiwa kuvutia maelfu ya Waafrika Kusini na hasa wasiokuwa na ajira na wenye hali ngumu za maisha. Mtazamaji, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Watu 10 wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa kufuatia mashambulizi mapya yaliyofanywa na Urusi yaliyolenga miji mitatu mikubwa nchini Ukraine. Mamlaka nchini Ukraine zimesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka kutokana na baadhi ya majeruhi kuwa katika hali mbaya. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, mashambulizi hayo yalianza Jumatatu Juni 29, yaliendelea hadi alasiri yakisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Gavana wa mkoa huo Alexander Hanza alisema kupitia mtandao wa Telegram kuwa mashambulizi hayo yaliharibu shule, nyumba, magari pamoja na miundombinu mingine ya kiraia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kutokea kwa shambulio hilo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akisema vikosi vya uokoaji vilikuwa vinaendelea na shughuli za kuwatafuta na kuwaokoa manusura katika maeneo yaliyoathirika. Katika hotuba yake ya kila usiku kwa njia ya video, Zelensky ameahidi kuwa Ukraine itatoa majibu kwa mashambulizi hayo, akisisitiza kuwa serikali yake itaendelea kuchukua hatua zitakazolenga kudhoofisha uwezo wa Urusi kuelekea vita hivyo. Na huu ndio mwisho habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Gawio kutoka taasisi za serikali laongezeka kutoka shilingi bilioni 637 hadi kufikia shilingi trilioni 1 na bilioni 327.
Waziri Mkuu kuanza ziara ya kikazi ya siku 5 mkoani Mara kuanzia Julai mosi mwaka huu. Katika habari za kimataifa, hali ya wasiwasi ya tanda nchini Afrika ya Kusini. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa KAPU la Habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea KAPU la Habari, mimi Hilali Seif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.